Waandishi wa habari mkoani Iringa wamehimizwa kutumia karamu zao katika kuandika na kuelimisha jamii ili kuleta mabadiliko chanya kwa mtoto na taifa kwa ujumla. Mwenyekiti wa klabu ya waandishi wa habari mkoani Iringa IPC Ndugu Frank Leonard amesema hayo katika ufunguzi wa mafunzo kwa waandishi wa habari kuhusu programu jumuishi ya malezi, makuzi na maendeleo ya awali ya mtoto PJT-MMMAM, ambaye ni mjumbe wa bodi ya UTPC, na kusema kuwa ikiwa waandishi wa habari watasimamia taaluma zao na kutumia mafunzo wanayopata kwa vitendo, itaongeza maarifa ambayo ndio mtaji wa kwanza katika kuleta mageuzi kifikra katika kujenga imani kwa jamii.
Kwanza nianze kwa kuwapongeza IDYDC kwa kushirikiana na CIC, UTPC na serikali katika mpango wa makuzi na malezi ya mtoto. Mpango huu sasa unakwenda kuwahusisha waandishi wa habari wa vyombo mbalimbali vya habari vya hapa Iringa. Ni jambo jema kwa sababu tunaamini na tunafahamu kwamba vyombo vya habari ni daraja, daraja la taarifa kutoka upande mmoja kwenda upande mwingine. Mafunzo wanaopata waandishi hawa yatawawezesha kutimiza wajibu wao katika kusaidiana na serikali na hawa wadau kushughulika au kupambana na changamoto inayowakabili hawa watoto.
Naye mratibu wa programu ya malezi, makuzi na maendeleo ya awali ya mtoto PJT-MMMAM mkoani Iringa, ambaye ni mkufunzi kutoka shirika la IDYDC Ruben Magayane, amesema malengo ya serikali kupitia mafunzo hayo ni kutoa elimu ya malezi, makuzi na maendeleo ya awali ya mtoto kwa wazazi na walezi kupitia waandishi wa habari.
Mafunzo haya ni ya siku moja. Baada ya hapa, tunachotarajia ni kuona mabadiliko kwenye sekta nzima ya uandishi wa habari, hasa pale tunapoona kwamba ni namna gani ya kuandika taarifa zinazohusiana za watoto, miiko ipi ya kuzingatia, lakini namna ya kuweza kukava story na kuweza kuibua mambo ambayo yanaielimisha jamii kuhusiana na swala la malezi na jukumu kuelekeza jamii juu ya majukumu yao kimsingi kwenye swala zima la masuala ya malezi.
Kwa upande wake, mkufunzi wa mafunzo hayo na mwandishi wa habari mchechemzi wa habari za watoto ambaye pia ni mkurugenzi wa kituo cha runinga cha mtandaoni Makutano TV Bitu Kuswiga Mwaisumbe amesema changamoto kubwa kwa sasa kwenye taaluma ya waandishi wa habari ni utandawazi ambao umewapa nafasi kubwa watu wasio na taaluma kwa kuandika habari zisizo na mantiki na hivyo kuwakumbusha wanahabari kurudi kwenye misingi ya uandishi.
Nichukue mfano tu hivi sasa kwenye mitandao ya kijamii mambo mengi yanaendelea. Watu wana share clip nyingi ambazo zinaonyesha mambo maovu mengi na sio mambo mazuri. Kwa mfano, wengi wanarusha clip za ubakaji, huyu kabaka, huyu kalawiti, kafanya hivi. Lakini wachache wanaorusha elimu ya kuzuia kwenye swala la ubakaji. Kwa hiyo kwenye mitandao ya kijamii kumejaa majadiliano ambayo hayaleti suluhu, lakini vyombo vya habari ni kazi yake kuleta suluhisho kwenye jamii. Kwa hiyo tunaamini waandishi wa habari wenye taaluma wakiandika taarifa sahihi, wakipeleka jumbe zilizo sahihi, wakifanya kampeni maalum na majadiliano yaliyo sahihi, wakileta mijadala pamoja, ukilinganisha na zamani walifanya nini, wakaita wazee wa mila wakajadili, basi tunaweza tukapata suluhisho zuri hasa katika malezi, makuzi na maendeleo ya awali ya mtoto.
Mshiriki wa mafunzo ya programu ya malezi, makuzi na maendeleo ya awali ya mtoto PJT-MMMAM Paulina Kuye, ambaye ni mwandishi kutoka kituo cha Radio Furaha FM Iringa, ameshukuru serikali kupitia shirika la IDYDC kuandaa mafunzo hayo ambayo yataleta chachu kwa kuongeza weledi, ubunifu katika kutekeleza mpango huo kwa kuandaa maudhui ya kuelimisha jamii kuhusu malezi ya watoto kwa ujumla.
Kwanza, kupitia mafunzo haya nimeongeza weledi zaidi na ufahamu zaidi hasa katika habari zinazohusiana na masuala ya mtoto. Lakini kuna vitu vingi ambavyo nimeweza kujifunza kupitia hayo mafunzo. Kwanza, ni nini ambacho kinatakiwa kufanyika hasa Katika swala zima la kuandaa hasa ile wazo la habari. Mwanzoni unajua unapoenda kufanya habari na mtoto, tulizoea tu kwamba ni ile umemuuliza mtoto pengine na tukio, labda ilikuwaje, ilitokeaje, lakini kumbe kuna vitu vya msingi ambavyo vinatakiwa kwanza kuvifanya ili upate kitu kikubwa zaidi kupitia huyo mtoto. Mtu unataka, umesikia mtoto amefanya kitendo cha ukatili, wakati huo huo umefika unatamani mtoto aseme kila kitu ambacho amefanyiwa. Unasahau yule mtoto ametoka kufanyiwa tukio, bado ana maumivu, yani hujafikiria yale maumivu yake anayopata. Lakini wakati mwingine kupita hayo maumivu alionayo, anaweza asieleze kile kitu hasa ambacho wewe ulikuwa unakitaka. Kwa hiyo inabidi sasa wewe umpe muda angalau kidogo atulie. Hata wewe mwenyewe ukiwa kwenye hali ambayo sio nzuri, unaweza kuongea kitu chochote kile. Kwa hiyo mtoto anaweza kuongea chochote kile ukabeba kama habari, kumbe haikuwa hivyo kabisa.
Disemba 13 mwaka 2021, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imekuwa nchi ya kwanza katika Afrika Mashariki katika kuzindua mpango wa kitaifa wa malezi, makuzi na maendeleo ya awali ya mtoto wa kisekta utakaotekelezwa na kuwekezwa katika miaka ya mapema ya maisha ya mtoto kuanzia miaka 0 mpaka 8 kutokana na athari kubwa katika ukuaji wa ubongo kuathiri masomo ya mtoto, afya, tabia na hatimaye mapato. Mimi ni Stanley Luginile.